Nadhani kwa sasa mataifa mengi ya Mashariki ya Kati yanaamua kuungana kumpinga kile ambacho taifa la Israel imekuwa ikifanya mara kwa mara, lakini kwenye hili wameona hawatakiwi kulikalia kimya hata kidogo. Sasa Saudi Arabia imetangaza kuwa iko tayari kutumia rasilimali na uwezo wake wote kuisaidia Qatar kufuatia shambulio la Israel lililofanyika katika mji wa Doha. Huu ni mji mkuu wa kule Qatar. Riyadh imesisitiza kuwa haitakaa kimya mbele ya vitendo vya kijeshi vinavyohatarisha usalama wa eneo zima la Ghuba. Wakati huo huo, Umoja wa Falme za Kiarabu yaani UAE nao umetuma ujumbe mkali kwa Israel ukisema kuwa uendeshaji wa kijeshi usio na kikomo na wa kiholela wa Israel hauwezi kuvumiliwa tena na wala mtu yoyote yule. Tamko la kimataifa ama mataifa haya mawili makubwa ya Kiarabu linaashiria msimamo mpya wa wazi dhidi ya hatua za Israel na linaweza kuongeza shinikizo kubwa na jipya kwenye siasa na diplomasia za Mashariki ya Kati. Maana jambo ambalo limefanywa na taifa la Israel kila mmoja limemshangaza. Sio tu mataifa ambayo yanapatikana katika Mashariki ya Kati, bali hata mataifa mengine ya kwenye Umoja wa Ulaya ama ambayo yanaunda Umoja wa NATO. Moja ya taifa ambalo limeshangazwa ni Marekani lenyewe ambalo ni mshirika wa karibu zaidi kwa taifa la Israeli, kwa sababu Trump amesema kuwa hafahamu kama walikuwa na ratiba ya kuweza kuishambulia Doha kule jijini Qatar, kwa sababu Qatar amekuwa karibu na Marekani na siku zote amekuwa ni mtu ambaye anailinda amani taifa lake kile itwapo leo. Kulikuwa na chokochoko moja ambayo ilikuwa imejitokeza taifa la Iran ilipojaribu kuishambulia Qatar kwa muda mfupi, na kweli nao Marekani waliweza kujibu muda huo huo baada ya tukio hilo kutokea. Lakini baada ya tukio hili ambalo limefanywa na Israeli, kimya kilitanda na watu wamejiuliza kwa nini Israeli anafanya hivi, ama mataifa yote anayaweza na hawana kitu cha kumfanya? Hatujui. Nadhani katika sema kwako wewe umepokea jambo hili kwa namna ipi, ama unadhani Israeli anamweza kila taifa lote duniani?